Ahlan wa sahlan wa marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Khalfan Mubarak. Tuko hapa katika pilikapilika za mitaa, tuwatembelea mitaa zetu za Busia. Katika matembezi zetu ya Busia tukitafuta tukijitayarisha katika mwezi mtukufu ya Ramadhani, tuwatembelea mandugu zetu wa Kiislamu. Katika pilikapilika yetu tumepita, tumekutana na mwenzetu kwa majina, atatuambia majina zake kamili na ile shughuli yeye huwa anafanya kila siku katika maisha yake. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Hosena.
Hussein Huseina.
Hussein Hosena.
Hussein Huseina. Hussein Huseina. Sisi katika matembezi yetu ya dawa leo tumetembea katika hii maeneo. Hii maeneo inaitwaje?
Niko katika imani ya Kiislamu. Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Nilikuwa nauliza maeneo lakini sawa. Najua wewe ni Muislamu kwa sababu nimekuona umevaa kofia, ndio kwa maana nimejua Muislamu nikakujia wewe. Sasa sisi katika utafiti wetu tuwatembea tembea, tulikuwa tunafanya utafiti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua kama mwezi mtukufu wa Ramadhani yakuja?
Ndio, naelewa vizuri.
Naam. Sasa ndio tulikuwa tunakuja tunataka kujua vipi maisha ya saizi iko vipi kulingana na maisha wakati ya Ramadhani. Wewe unaonaje maisha ya wakati ya Ramadhani inakuwa vipi na maisha nje ya Ramadhani inakuwa vipi?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya maisha ya kawaida na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Manake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani njia nyingi hata riziki hufunguka tofauti na maisha ya kawaida. Hata mapato pia kwa kazi, Mwenyezi Mungu unemesha kazi tukawa tunapata mapato nzuri sana tofauti na siku za kawaida.
Kwa hivyo unamaanisha mwezi mtukufu ya Ramadhani kweli ni mwezi mtukufu, inakuja na baraka zake, inakuja na mambo zake mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, inakuja na baraka zake, mazuri. Ndio.
Kwa hivyo unahimiza wenzako vipi wa Kiislamu huko nje katika hii mwezi inayokuja, unaowahimiza vipi, wajipange vipi?
Nawahimiza wajipange sana sana katika kumtegemea Mwenyezi Mungu na katika kufuata sheria za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sana sana katika swala, wasiwache swala na imani ya Kiislamu wasiwache.
Na umehimiza wasimsahau Mwenyezi Mungu, wamkumbuke sana Mwenyezi Mungu, wamsabiti Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndivyo, ndivyo, ndio.
Haya ndiyo maoni ya ndugu yangu Hussein,
Hosena.
anatuhimiza katika hii mwezi mtukufu ya Ramadhani, mwezi ile inakuja, mwezi mtukufu ya Ramadhani inakuja mbele yetu. Yani anatuhimiza sisi tuwe turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tunaswali, tuwe tunatoa sadaka, tuwe wepesi kukimbilia wenzetu kwa shida katika hii msimu mtukufu wa Ramadhani inakuja. Na mambo ingine ni mwenzetu, nimepitia katika mambo yake, namuona ni fundi wetu wa viatu. Kwa utaalamu yetu vile tumepita, tumemuona ni fundi mashuhuri wa viatu. Hata mimi viatu yangu kidogo ameniwekea gamu mahali hapa, nashukuru sana fundi. Ni fundi mzuri wa kushona viatu. Twaomba tuwahimize wenzetu Waislamu, tafadhali kupata fursa ya kupitia maeneo ya Kulini, mnaweza mpitia kama unaweza fika mahali viatu yako labda bahati mbaya au bahati mzuri imekatika, ukapitia fundi yetu hapa. Ni fundi mzuri sana na experience ya mwaka mingi kwa kazi yake. Mimi mwenzenu Khalfan Mubarak pitia barakatu kwa mara nyingine tena katika pilika pilika zetu za raundi mtaani, twatembea tembea kwenye mtaa, tumekutana na mwenzetu, tunaomba tumuulize swali mbili tatu kuhusu Ramadhani na mwezi ya kawaida. Habari yako kijana, kwa majina tafadhali, na unaitwa nani?
Naitwa Marius Magas Njema.
Unaitwa Marius Magas Gema.
Njema.
Anaitwa Marius Magas Gema. Ndugu yangu Marius Magas Gema, Katika matembezi tembezi yetu tunafanya sisi tunaita dawa, sisi kama Waislamu tunatembea mtaani tunafanya dawa. Sasa mwanangu, nimepata fursa ya kukutana na wewe katika dawa yangu, na najua wewe si Muislamu, si ndio?
Mimi si Muislamu.
Ama huko kwenu kuna baadhi ya watu Waislamu
Wako.
Wako, si ndio? Kwa hivyo najua una ufahamu na hiyo mwezi mtukufu ya Ramadhani inakuja. Mada yetu sisi katika hii raundi raundi zetu, mada yetu ilikuwa ni Ramadhani, kuhusu Ramadhani, na nafikiri wewe kama kijana umekuwa umeona Ramadhani nyingi sana, na alikuwa naomba nikuulize kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani na hizi mwezi zingine za kawaida. Wewe kwa maoni yako unaonaje mwezi mtukufu ya Ramadhani inakuwa na kuna tofauti yoyote na hizi mwezi za kawaida?
Kuna utofauti.
Utofauti kama gani?
Hela hupotea sana.
Hela hupotea unasema.
Biashara inakuwa chini. Watu kusafiri ni ngumu.
Na nini inasababisha? Nini inasababisha haswa watu kusafiri na kuwa ngumu, hela inapotea? Ni nini haswa inasababisha?
Kwa sababu Waislamu walikuwa wamefunga, wengine wako kwa manyumba, wengine wako msikitini.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha sisi kuwa tunafunga tunakuwa tunajikeep indoors.
Yes.
Tunajikeep indoors sana, ndio kwa maana pesa haiflow.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio maoni ya mwenzangu kuhusiana na hii mwezi mtukufu ya kuhusiana na mwezi mtukufu ya Ramadhani na hizi mwezi zingine za kawaida. Yeye anasema huwa Waislamu wanakuwa wamejihusisha sana kwa ibada, wote wanakuwa wamerudi kwa pamoja, labda wameshikana na wanaenda na mapesa zao zote wanakaa nazo. Kwa hivyo pesa inakuwa iflow huko nje na huko yeye, sasa kwake inakuwa ni changamoto, lakini tunamwombea inshallah kwa hii Ramadhani inayakuja, inshallah mambo inaweza badilika. Kwa majina mimi mwenzenu Khalfan Mubarak, Zamyl TV, Nuru wa Imani. Wa hadha pika pika zetu za kutembea mtaani, ama unajionea we mwenyewe. Tuko sehemu fulani hapa, kuna maduka duka, kuna watu. Naomba kidogo niingie katika maduka duka niwaulize vipi kuhusu. Tukiwa mtaani madukani, tunaomba tuingie kwenye maduka hapa ndani kidogo, tuinterview watu wawili watatu, tusikize maoni yao kuhusu mwezi hapa kwa maduka fulani hapa. Nimekutana na jamaa yangu fulani anakunywa soda. Habari?
Poa.
Kwa majina
Naitwa Steve Ouma.
Anaitwa Steven Ouma kwa majina. Steven Ouma, sisi tunafanya na Zamyl TV, Nuru ya Imani. Katika matembezi tembezi yetu tunatembea sisi, kutana na mtu kama wewe lazima nikujulie hali. Vipi, inasemaje?
Iko poa.
Mtaa inasemaje?
Mtaa sio mbaya, mtaa iko poa.
Mtaa iko chonjo eh? Ah, nashukuru sana kulinda mtaa bana vijana.
Sawa.
Vijana sisi twahimizwa sana tumuogope sana Mungu. Wewe unamwogopa Mungu sana eh?
Sana.
Ah, hapo sawa kabisa. Okay kijana, kuwa na usiku mchana mwema.
Sawa, nawe pia.
Hello, how are you? We are here, we are Zamyl TV, online TV. As we are walking around, we have been walking around Busia town. While on our walking, we decided to come around here. So I decided to come over here, these shops. So ningeomba sana uniambie kwanza majina zako.
Kwa majina naitwa Margaret Jambi.
Unaitwa Margaret Jambi, we mkazi wa huku?
Mkazi wa huku.
Oh, hapo sawa kabisa. Margaret Jambi, na ulikuwa nauliza waonaje wewe? Naomba nikae mamake. Margaret, nashukuru sana kwa kutukaribisha sisi, tumekutembelea. Tulikuwa tunataka tusemaje mamake kuhusu biashara mtaa hii? Wewe waonaje mshahara? Waonaje biashara mtaa hii ikoje?
Kusema ukweli kumekauka.
As in kukauka, as in what do you mean kukauka?
Biashara iko chini juu. Saa zingine ni kuzuri, saa zingine ni kubaya, but sasa saa hii ni kubaya zaidi.
Oh, unamaanisha sometimes biashara inapanda, saa zingine biashara yashuka. Kwa hivyo maisha saizi, kwa saizi biashara imeshuka. No, unaona ni nini haswa, ni nini inafanya hii, ni nini haswa inafanya hiyo biashara mara kushuka mara kupanda, ni nini haswa?
Watu hawana pesa, Watu hawana pesa.
Ni pesa. Kwa hivyo ni pesa yafanya mara ya biashara ya panda mara ya shuka.
Wewe uko nazo?
Mimi kwa saizi sina, lakini naamini muda si kwa siku nyingi, inshallah Mungu ataleta. Na wewe pia nakuhimiza mwongoje, yani muaminie Mungu, muombe sana Mungu. Katika situation kama hii sisi tunahimizwa sana tumuombe Mungu. Na Njambi, Sister Njambi, katika programu yetu ya leo ilikuwa sisi tunajaribu kuassess. Kuna mwezi inaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuja, nafikiri by March tarehe 1 tutakuwa tunaanza kufunga. Nafikiri kuna experience na hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani uko naye, na nafikiri ushapitia Ramadhani nyingi sana.
Ni naam. Sawa kabisa.
Wewe kwa maoni yako, hiyo mwezi mtukufu ya Ramadhani ikikuja, wewe unapata mabadiliko gani katika hiyo mwezi?
Ah, napata mabadiliko kwa marafiki zangu juu hawataki ujinga na mimi nakuwa na ujinga mingi sana.
Unamaanisha unapata mabadiliko kupitia marafiki zako. Kwa hivyo unamaanisha marafiki zako ni marafiki ya Kiislamu ama?
Eh, naam, wengi wao ni wa Kiislamu.
Kwa hivyo unapata mabadiliko kama gani kutokana kupitia kwao marafiki zako?
Sina marafiki, sina ile mzaha yenye nakuanga nao, anakuambia sitaki mzaha.
Enough is enough.
Mm.
Yani inafika mahali nakwambia stop your limit yani. Okay, hiyo ndio maoni ya mwenzangu dada yangu Njambi. Mimi mwenzenu Khalfan Mubarak. Tuko hapa na mama mzazi, kwa majina mama waitwaje?
Naitwa Hadija Fatuma.
Aitwa Hadija Fatuma, mashallah, binti Fatuma.
Inshallah.
Ah, binti Fatuma, vipi? Nipe habari, wasemaje?
Niko mzima, niko sawa.
Kwema, mtaa salama? Binti Khadija, tuwatembea sisi, wajua mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuja.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani nakuja, najua na nakuanga mzuri, sababu sasa hiyo nakuanga mandhari pochopocho zinakuanga.
Mashallah, mashallah.
Inshallah.
Kwa hivyo hiyo siku inakuwa siku ya neema, mambo inakuwa mambo biriani, mapochopocho.
Haya, mimi nakuanga inakuanga siku yangu makuu, mambo biriani, mambo mapilau nini nini, hata siku watu hangaiki.
Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Binti Fatuma. Sasa wasemaje binti Fatuma, umejiandaa wewe, uko tayari?
Mimi nishajiandaa makubwa, na ngoja tu hiyo siku ifike.
Mashallah, nafikiri buibui yako, hijabu zako zote kwa saizi na kuona hujajitanda kidogo, ulikuwa
Ziko zote ziko kila sijajitanda, lakini nitajitanda, sinajua sana, nilikuwa niko pilika pilika za kutafuta makubwa.
au sio? Wacha nikuombee mamangu.
Ndio hiyo sasa, ndio uniombee mwana dua mzuri.
Haya, waambiaje wenzako huko nje, kina Majuma
Nawaambia pia wasikuwe na wasiwasi, Majuma, Fatuma, makubwa haya wasikuwe na wasiwasi, wajipange, wasiogope, maana dunia usiogope, Mungu ako nasi, anatulinda.
wasiogope, au sio? Au ndio maanake.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume mahala alisema tukue tu, hatusikuwe na wasiwasi.
Na hii ndio maoni ya dada yangu, anasema, anatuambia sisi Waislamu, anatumiza tusiwe na hofu. Hii ni mwezi wa Allah, Allah ako na sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.